Of course katika kila establishment ya taasisi kama hizi kuna changamoto na kuna there's advantage and disadvantages. Lakini umeiongelea kwa neno kali zaidi kwa maana ya destruction na construction, si ndio? Hasara pekee ambayo inapatikana kwenye establishment ama development ya hii taasisi kwa wao ni nafasi yao moja kwa moja kwenye kituo. Kwa mfano, hawa ni wachezaji wa Young Africans, muda mwingi wanakuwa kambini, sawa? Muda mwingi wanakuwa kambini, muda mwingi wanakuwa safarini, katika vitu ambavyo wao wenyewe wana feel kama ni kile kitendo cha kukosa muda wa kutosha kuwa karibu na vijana muda mrefu. Kwa hiyo kwa wao hiyo ni wanaichukulia kama ni disadvantage. Sawa? Lakini kwenye upande wa construction everything is constructive. Kitendo tu cha wao kuja na aim ya kusaidia vijana, kusaidia watoto. Kumbuka anayesaidiwa hapa sio tu kijana, anayesaidiwa ni yule mwenye uhitaji. Tunasema the poor, the needy and the vulnerable, yani watu ambao wana uhitaji kabisa. Watu ambao wana uhitaji wana vigezo vyao ambavyo kila mtu anavifahamu, si ndio? Ehe. Swala la mwisho ambalo mimi linanihusu, tunapataje fedha kuendesha hii kampeni, si ndio? Kama wenzetu wana kampeni ya kuuza jezi na nini. Ehe. Sisi tumekuja kitofauti kidogo. Tumekuja kitofauti kidogo, na tofauti yetu, fundraise ambayo sisi tunaifanya ni kuwa consult wadau ambao moja kwa moja watatamani kuhusika na hii campaign. Tumeelewana hapo? Wadau ambao straight watatamani kuhusika na hii campaign. Shortly naweza tu nikaanza kuwaeleza. Kuna Peacock Hotel. Peacock Hotel ni mmoja wa wadau ambao wamejitolea kutusupport. Kuna Event Set. Event Set ni kampuni ya kufanya event management. Kwa hiyo kwenye kila kampeni ambayo tutakuwa tunakwenda kuifanya, wao watakuwa wanahusika kwenye upande wa kumanage event nzima, kwa maana setup, kwa maana ya sound na kila kitu. Lakini tuna K4A Security, wao pia wamejitokeza kuhitaji kutusupport. Lakini pia kuna kampuni ya Haya ambayo ina sponsor Young Africans pia. Kwa hiyo wao nao wameonesha dhumuni la kutu sponsor kwenye hizi campaigns. Otherwise there are a lot and a big list of watu ambao wamejiintroduce ama wamejitokeza kwa ajili ya kutaka kutusupport. Hatuwezi kuwataja wote leo kwa sababu bado wanaendelea, lakini before kampeni yetu ya kwanza ya tarehe 1 Julai tutaweza kuwa outline watu wote ambao tutaenda nao kwenye kampeni. Kwa hiyo hiyo moja kwa maana ya sponsors ambao watasponsor hiyo kampeni. Lakini pili, kwa sababu sio sponsors peke yao wanaona umuhimu wa kusaidia jamii. Wapo watu ambao wana uhitaji kwenye jamii, lakini pia kutokana na uwezo wao mdogo wana uwezo wa kuwasaidia watu wengine. Kwa hiyo kabla ya Ijumaa tutatoa platforms tofauti tofauti za mitandao. Vodacom tutatoa, Tigo tutatoa, Kupitia lipa namba, kila mtu ambaye ataguswa na kampeni hii ataweza kuchangia kwenye hizo platforms. Kwa hiyo maana yetu ni nini? Kwamba kila mtu kwenye jamii aguswe kwa jinsi gani anaweza aka contribute kwenye kampeni. Mimi nahisi maswali yangu yameisha.
Mangapi hayo umejibu?